Na bado tukiendelea katika historia ya uchaguzi pia, usisahau ya kwamba Thursday katika KTN huwa kama kawaida tuko na Miss President, ambao Miss President bila shaka ni kipindi kile ambacho kimepatia nafasi kubwa wanawake hapa nchini Kenya kuweza kujielezea, kuweza kutoa makucha yao katika uongozi hapa nchini Kenya na kucompete na kuona ni nani ambaye atakuwa bora zaidi katika wanawake ambao wako katika hii competition ya Miss President. Hii leo tunakwenda mpaka upande wa Isiolo County pale pale, upande wa Isiolo County ama ukipenda Texas vile wenyewe wanavyoita wakazi wa Isiolo, na tutakutana na Farhia Jama. Farhia Jama, imagine amesurvive kwa hivi sasa tuko katika week 7 na amesurvive kuanzia week 1 mpaka sasa yuko katika Miss President. Je, ujanja wa huyu mheshimiwa kutoka upande wa Isiolo ni nini? Ni kitu gani unique about her? Ni kitu gani anachokifanya different pale vile mpaka kwa hivi sasa week 7 bado amesurvive katika Miss President? Tuko naye katika studio za Radio Maisha. Mheshimiwa, habari asubuhi.
Habari asubuhi, hamjambo. Tunatoka Isiolo, mi naitwa Farhia Jama na ninatoka Miss President. Kama mlivyoambiwa, sisi ndo wale wanawake ambao tumepatiwa motisha, tumejengwa, tumeambiwa tunaweza kui lead hii nchi.
Maybe kwa haraka haraka, maybe mmebakiwa ngapi katika Miss President pale?
Tumebaki watu 10.
10.
Yes.
Ehe.
Na sasa moto imeanza.
Moto imeanza.
Imeanza, naam.
A 10 to go na mlikuwa mko around 56 maybe mkiingia katika competition.
Tukianza mwanzo tulikuwanga 70 and then tukapunguka tukafika 52.
70. Mhm.
Kisha competition ikakuwa ngumu, baadaye tukareduciwa tukafika 30 and then kisha sasa ndo tumefika watu 10.
What is your secret? Umesurvive sana jamani dada, umesurvive sana jamani Jama. Siri yako ni gani? Maanake ukija kuangalia ukiwatch kile kipindi, wale wa mama wako pale vile ama dada zetu ambao wako pale vile, it is not a joke. Very sharp women, intelligent women ambao wanajua masuala mbalimbali. Yani ukija katika politics they are very good.
Na mnajua pale ni kinyang'anyiro, tunashindana.
Mhm.
Kila mtu pale ana akili, kila mtu ni shujaa pale, wametoka katika sekta mbalimbali, wengine ni wanabiashara, wengine ni wanasiasa. So pale inataka mtu ambaye anafikiria na ako na strategy ambaye inaonyesha kwamba hapa si hamshindani kwa kuwa wanawake, mnashindana kwa kiakili, mawazo ya kibunifu, kisha mnataka kujua kwamba ni vipi ambayo unaweza kusurvive katika watu 50, na inamaanisha itabidi ukuwe na mpango, ukuwe na ideas geni ambayo inaweza saidia hii nchi. Kisha ile uraibu ambayo tulikuwa nayo zamani kwamba wanawake hawezi kufanya vitu, inaonyesha kwamba sasa wanawake sasa wanaleta ideas nzuri nzuri na wanabadilisha nchi yetu.
Okay, maybe Mkenya kwa hivi sasa nadhani anatamani, je, Jama katika day in day out life yake wewe unafanya kitu gani?
Kwanza mi ni wakili hii nchi.
Mhm. Mhm.
So mimi huwa nafanya kazi za uwakili, ninaenda kotini, kisha mi ni mwanabiashara pia, mi ni mwanzilishi wa kampuni ambayo inaitwa Holby Training Solution. Nilianza nikiwa university pale law school. Nikaona kwamba nataka kusaidia vijana, kuwaelimisha, kuwapatia ujuzi, kuwajenga ili waweze kupata mapato na tuache kuwa na ile unemployment ambayo inatuuma sisi wa Kenya.
Kampuni yako maybe ina deal na nini?
Inafanya training, consultancy, tunapatiana mambo ya entrepreneurship, tax, investment, financial literacy.
Mhm.
Tunafunza watu hizi skills ili waweze kujimudu na waweze kujisimamia.
Based in Nairobi ama hapa Nairobi?
Hapa Nairobi, sisi hapa Nairobi.
Maanake kwa hivi sasa nadhani mawazo yako yote, kufikiria kwako kote, mipangilio yako yote, bila shaka unapanga kama rais, unafikiria kama rais. Isiolo maybe impact yako inaweza kuwa ni gani maybe hususan maybe katika ile hali ya kukuza mtoto wa kike kule upande wa Isiolo, kufungua akili maybe za mtoto wa kike kule upande wa Isiolo, maybe some of the projects zile ambazo unazifanya katika jamii maybe kuhakikisha kwamba angalau pia maybe dada zetu upande wa Isiolo pia pale maybe wamefikia katika viwango vyako, maybe wameweza kusoma, kuja kuangalia pia jamii kutoka upande wa Isiolo pia imeathirika maybe kutokana na utamaduni, Kuta kwamba maybe zile early marriages na kadhalika na kadhalika. Je, unawasaidia namna gani upande wa Isiolo?
So pale Isiolo sijafanya chochote kwanza saa hizi, lakini kwa wiki 2 ambayo itakayokuja baada ya election kuisha, tunaenda Isiolo kufanya training ambayo inaitwa financial literacy training. Tumeona tuweze kuwajenga wale wasichana na vijana ambayo wako kule Isiolo, tutawafunza financial literacy. Tunakuja pale tunasaidiana ili tujue kule tuna shida kwamba education si kitu ambayo tunapata kwa urahisi. Kisha pale wasichana wengi ambayo wanaozwa kwa haraka. Lakini nataka kwenda kurudi nyumbani ili nianze kuwaelimisha na kuambia kwamba kama mwanamke, kama msichana mdogo waweza kusoma, waweza kujiendeleza, waweza kujisimamia. Na mimi kama mfano nilisoma hivi vote ili niwe ni mfano mzuri katika community yetu. Kwanza niliona nikuwe wakili, niweze kuwawakilisha, kisha nikaona nisomee haya mambo ya biashara nini, kwa sababu sisi tunakuanga vizuri katika sekta ya biashara. Sasa nataka nirudi pale niwafunze financial literacy, waweze kujisimamia, waweze kukuwa na pesa zao ili waweze kukuwa na familia nzuri na waweze kupata pia education.
Okay, hii ni platform ambayo maybe kila mwanamke kwa hivi sasa angelipenda kuingia Miss President pale vile. Maybe tangu ingie Miss President na kabla uingie Miss President, maybe unaweza sema kuna tofauti yoyote, gain zako ni gani katika Miss President?
Katika Miss President mwanzo kampuni yangu ilipata visibility, brand visibility. Nilijengwa, nilipata mafunzo ya governance. Nikajua vile government inaendelea, president huwa anafanya kazi ipi, watu huwa katika government huwa wana na responsibilities gani, huwa wanapata hizi roles vipi. Tulijielimisha vitu nyingi kutoka international relation, tukajifunza vitu ya governance, tumejifunza mambo ya economics, how to make sure the sustainability. Haya mambo si vitu ambayo tunasoma shuleni. Na basi tulipoingia Miss President, akili yetu ilifunguka, tulipata kujijenga sisi wenyewe. Na sasa nilipotoka kule, jina yangu, title, hata vile kutembea imebadilika. Kwa sababu ile jina Miss President, kwa sababu ukikuwa na Miss President watu barabarani wanakusalimia hai na kujua.
Jama kwani ehe ehe
Sasa yani hauwezi kujibeba tu hivi hivi.
ehe,
Inabidi pia ile kutembea kwako, vile kunaongea, ile Kiingereza yako pia inabadilika, wajua, kwa sababu pale watu wanakuangalia, wanakutazama, you're an influence, you're a person, wana hope.
Lazima ujibebe na ile title.
Ujibebe na title. Ni inakuja na jina, ni jina kubwa.
Mheshimiwa. Okay, Mheshimiwa Jama, nataka tuingie katika election kwa hivi sasa vile ambavyo zinavyoendelea. Maybe kabla tuende katika takwimu na vile vile pia tuangalie, je, nafasi za wanawake hapa nchini Kenya unaona namna gani the way tangu uchaguzi uanze wa Kenya kuingia katika polling station kuvote, kwa hivi sasa tunaendelea katika story nzima ya vote counting pale, Wakenya pia wako glued pale kuona je, ni nani ambaye atatangazwa kuwa rais wa hii nchi.
Naam.
Kuna wale ambao wametolewa, kuna wale ambao wameingia. Maybe roughly unaweza kuzungumza namna gani general election kulingana na wewe?
Sasa kwa hii election kuna kitu ambayo inatokelezea. Kwanza angalia the presidential candidates walikuwa wanatafuta wanawake kwa wingi. Kisha IEBC haikuwa inakubali party yoyote ambayo haina wanawake. Hiyo ni improvement kwamba maisha ya kitambo hata hakuna mwanamke ambaye alikuwa kwa hizi parties, hata ilikuwa ni shida kuingia. Lakini hii election inaonyesha kwamba hata IEBC kabla upitishwe ili political party yako ikue katika ile competition, ilikuwa inaangalia wanawake wangapi wako katika list yako. Number 2, kisha wanawake wengi wamekuja wameanza kuingia katika politics. Tunaona wanawake wadogo, wasichana pia wameingia politics. Ukiangalia pale Kajiado kuna msichana Anita, ni msichana mdogo sana, alivai. Ukiangalia Kabete pia kuna msichana mdogo anaitwa Anjo Ki pia ameingia. Kisha haiangalii age, haiangalii kama we ni mama, kama we ni msichana, inaonyesha pia wamepata opportunities. Na ukiangalia katika zile statistics, ukiangalia 2017 na 2022 elections, unaona growth.
Ile positions ambayo watu walikuwa wanafikiria only women reps ndo wanawake wanaweza kuvie, saa hizi imebadilika. Wanawake wanaenda for gubernatorial positions like governors, wanaenda MPs. Sasa wameona kwamba wanaweza kuingia katika, they're now sitting at the table.
Okay, maanake ukiangalia kwa hivi sasa out of 16,000 candidates ambao wameingia katika huu uchaguzi wa 2022, unapata kuona maybe takriban like 1700 women ndo wako katika different position hapa nchini Kenya, wanawania viti mbalimbali.
Naam. Naam. Naam.
Out of 16,000, 1700 women ambao wako katika viti mbalimbali, afu compare to 2017, according to ukipiga hesabu zako na vilevile pia ukipiga tathmini zako, unaona ni progress ama kuna vile maybe inashuka chini?
Naam. Naam. Ni progress kwa sababu angalia 2017 tulikuwa na 149. Tulikuwa na 49 women reps. Tulikuwa na 5 women in the senator positions. So saa hizi angalia, ukiangalia hii 2017 kuna wanawake wageni pia wameingia katika ile election. Angalia Uasin Gishu tuko na Professor Phyllis ameingia ambaye hajawahi kukua kwa politics before. So inamaanisha wale wanawake ambao walikuwa kwa politics even in the 2017 are now even being replaced. Unaona wale ambao wamekaa kwa politics mara nyingi wameanza kutoka, wengine wanawake wengine wapya wanaanza kuingia. Inakwambia kwamba there's a strategic growth. The numbers are also improving. There's some that we have lost, but there's some we've gained. So we have new positions ambayo wanawake wageni wameingia, na pia tunaona pia wengine wame retain seats. Ukiangalia kama Millie Odhiambo, Suba North ame maintain her seat. Ukiangalia Kisumu kuna Rosa pia amekuja kuingia kwa hiyo position. Ukiangalia Malindi ambaye tuna mwanamke anaitwa Amina Mnyazi ame take a position. Angalia pia Lamu. So tunaona growth in the seats that were there before and they've improved.
Okay.
If you look at the numbers.
Maybe ukiangalia, ukijaribu kucompare back in the days kidogo vile society ilikuwa ikichukulia maybe mwanamke na vile sahii society maybe inamchukulia maybe mwanamke katika viti vya uongozi mbalimbali, na kuja kuangalia pia, tuzungumzie pia swala pia la culture, unakuta kwamba maybe kuna some places in this country unakuta kwamba maybe mwanamke hawezi kuruhusiwa maybe kusimama katika kiti cha uongozi maybe kwa sababu ya tamaduni na kadhalika na kadhalika.
Now,
Je, hivi vitu unaweza kuvizungumzia namna gani jambo?
hapo tuko na shida kubwa. Kama sisi wa Kenya hatuko tunaaminia mwanamke anaweza kulead. Tumelive in a patriarchal society tangu zamani. Ukiangalia pia community yetu, mwanamke hata hawezi kusimama pale mbele aseme, kwa sababu watasema mwanamke anaweza lead aje watu. Lakini ulipofika 2022 election, hii utamaduni unaanza kudidimia. Tunaanza kuona kwamba zinabadilika. Wale watu walikuwa wanafikiria wanawake hawawezi kulead, wanaaminia. Wanaume wamejitokeleza wakasema kwamba sisi saizi wakati huu tunataka wanawake waanze kutulead. Hata achana na politics, tuanze kuangalia hata corporate world. Kampuni kubwa kubwa ambayo ziko hapa Kenya, watu ambao wanailead ni wanawake. The best performing companies right now in the country ni wanawake ndo wana lead. Inakuonyesha nini? Kwamba wanawake wameanza kuchukua leadership positions. Wanawake wameanza kujisimamia, na ile utamaduni inataka tu kubadilisha akili za watu.
Maybe talking of utamaduni, maanake pia unatoka katika area ambayo pia imeathirika na hiyo utamaduni maybe kuchagua viongozi wa kike na kadhalika na kadhalika.
Naam. Naam.
Maybe what do you think kwamba inafaa kubadilishwa hususan katika community yako, ama uko na mipango gani kuhakikisha kwamba wewe kama Jama utaweza kubadilisha hiyo dhana na maybe mwanaume aanze kumwangalia mwanamke kama kiongozi, asianze kumwangalia kama mtu ambaye anafaa kae pale nyumbani na kushughulikia masuala ya nyumba pale?
Kwanza nyumbani. Kwanza sijakataa kwamba mimi natoka katika community ambayo kwanza haiamini kwamba mwanamke anaweza kulead. Lakini the thing that ambayo mimi kwanza mimi nitabadilisha ni kwamba I will make sure mimi I perform. And kwanza tunabadilisha kwamba mwanamke anaanza kufikiria kama mwanaume. Kwa sababu ile akili na ile knowledge ndo hakuwa amepatiwa. So sasa hizi wanawake wana fight on merit base.
Okay, so the problem hapo kidogo kabla so the problem according to you ni kwamba mwanamke alikuwa hajakuwa exposed katika community yenu, ndio?
So when yeah, hajakuwa exposed, hajapatiwa experience. Kama ungenipa knowledge, unipatie hii information, unipatie opportunity, singekaa pale nyuma.
Ningekuja nijitokeze na nijifunze na niweze kucompete na wewe. Lakini mimi ni mwanamke, nimekaa nyumbani, nilishaozeshwa nikiwa 20 ama 15 ama 18. Then nikifika pale nimekaa nyumbani, sijawahi enda shuleni, sijawahi soma. Ni vipi ambaye naweza kucompete na mwanaume ambaye kwamba kwetu sisi patriarchal, mwanaume anapatiwa education, anapelekwa shuleni, anazungushwa, yeye anapatiwa kazini, anapatiwa job. Mimi kama mwanamke I fight 10 times hard to be where I am today. Kwa nini?
Okay.
Kwa sababu one, hata nikiwa na knowledge, kazi ile siwezi kuipata. Kisha hata nikipata hiyo kazi, ninaangaliwa kama mwanamke, napatiwa files zile ndogo ndogo. Naambiwa, ah, we ni msichana. Ama nikienda pale naitisha salary check, paycheck, naenda kazini naambiwa ati we ni mwanamke, why do you need this amount of money? Nikienda kwa biashara na compete na huyu kuchukua tenda ama business deal, na siwezi kuipata kwa sababu yule mwanaume pia mwanaume mwenzake anamtetea pale. Mi sina mwanamke ambaye ananishika mkono, ananivuta juu.
So
So pale sisi tunajua kwamba kuna patriarchal nature, but patriarchal nature inabadilishwa one na teknolojia, two na opportunities, three na education na information.
Okay.
Sasa hizi vitu vinne zikiwekwa vizuri katika kwanza community zetu, ambaye nimekuambia in 2 weeks I will make sure I go to my community na tutawabadilisha na nitatoa at least wanawake wengi kwetu, kwa sababu they need role models, they need education, they need a platform and they need someone to pull them up.
Okay, maybe ni strategy gani? Okay, tell me the strategy itakuwa ni gani? Maybe utakuwa unaifanya kama campaign ama umeiorganize kivipi to make sure maybe at least umemfikia kila mwanamke wa Isiolo pale vile, because I believe you need a strategy tuhakikisha kwamba maybe umwafikia na umwakisikiza.
So tuna, yes.
What is your strategy?
Strategy tunayo, strategy campaign yetu inaitwa Ujuzi Africa. Hii Ujuzi Africa tunaenda pale mashinani, tunafunza watu, tunawapatia education, tunawapatia literacy, kisha tunawapatia platform. Then tunawaconnect. Wakianza wanasoma katika lugha zao. Unafunzwa biashara na kila kitu katika lugha yako. So hautapata kusema ati mimi sijui Kiswahili ama Kiingereza, siwezi kusoma. Saa hizi unafunzwa kwa lugha yako, na hivyo ndo tunaenda kuwaelimisha, kisha baadaye tunajaribu kuwainua, and then we already have the strategy tulipanga January. Na saa hizi tuko na partners, watu wengi wameshaungana na sisi, tumekuwa tukirun the marathon. Saa hizi tunaenda different counties and tuta make sure that tumewa empower.
Okay.
Yes.
Wazazi wamekuwa blame sana katika community yako, lakini it's like maybe your parents are a bit different.
Yes.
Tell me something about your parents, vile maybe how are they supporting you, ama mtu kama mzee wako maybe yeye amejitokeleza namna gani kuwa tofauti na wale wazee wengine maybe wanapatikana katika community yako?
So kwanza mimi nashukuru wazazi wangu, nasema alhamdulillah, mashallah. Wazazi wangu wamekuwa a very fundamental part in my growth. Kwanza and babangu na mamangu are the only educated ones katika familia yetu na generation yetu. Na ile education yao imebadilisha akili yao na vile ambayo wanatulea pia sisi. So mama yangu kwanza ni PhD holder. She's a lecturer. Ni CEO wa kampuni fulani. Sitaki kusema jina kwa sababu watamtafuta.
No problem.
Kisha babangu pia yeye ni msomi ambaye alikuwanga, amekuwa pia CEO na nini, lakini alitoka kuwa camel herder, ali struggle kufika mahali alifika. So hapendi kuona kwamba watoto wake ambayo hawajiendelezi. So my father and my parents have been a crucial part in my growth, and also they've educated me to this level. And every time babangu, kwanza watu wengi wanasema patriarchal nature. Babangu has been an investor kwa sababu ana wasichana watatu katika ile nyumba. So he has been investing in his girls. He has ensured hajawahi kunitreat kama msichana. Huwa ananipatia ile motisha, nenda ukapigane na the society and see how you can grow yourself, develop yourself. Huwa hakuonyeshi ati we huwezi kufanya hii, hapana, hapana. So babangu amekuwa like a crucial role. He believes in women development, education, and also he made sure that even my mom pia amekuwa educated.
Okay.
Yeah.
So definitely vile na vile nikikusikia vile unavyozungumza jamani, kwamba the biggest problem maybe katika community yako ni education, na kile kitu ambacho unataka kuinstill katika dada zetu kutoka all Upande ule ni kwamba education is very important, which is true.
Naam. Naam.
Do you believe kwamba there are enough schools maybe in your community? Do you believe kwamba there's enough support as far as education is concerned? Do you believe kwamba the national government is doing enough kuhakikisha kwamba maybe agenda ambayo unaizungumzia kwa hivi sasa inaweza kuwa achieved, maybe the county government na kadhalika?
Sisi kwanza, sisi tunalia. Kwanza tumeneglectiwa sisi kama wananchi wa the North region tu, hatuna raha. One, education hatupati, hata shule haziko, walimu pia hawapostiwi huko. Ile uoga ambaye ile notion yenye walikuwa wanasema walimu hawezi kwenda kule nini, imefanya sisi hatuwezi kusoma. So already education, hata shule zikiwa pale, walimu wako wapi? Hatuna walimu, hatuna education, hatuna shule, kisha tunakufa na njaa. Hata wakati I hope the leaders wenye ambao wanaingia sasa tutawaweka katika accountability, lazima watatueleza kwamba sisi tumekuwa tukikufa njaa kule. Drought imefanyika, ni kama hata tuko nchi tofauti. Tuko na watu kule wanakufa njaa, wengine wanamwaga chakula huku kwingine. So tuko na shida kwamba we are always neglected. And it's time that our communities will come and will take up spaces. And we will ensure that we feed our own people. Because now we feel like we're being neglected in a lot of things, in a lot of development. Ukiangalia kwetu, at least saizi ukiangalia Marsabit barabara zimeanza kujengwa nini nini. Sasa saa hizi ndo hata barabara sisi ndo tunapata. Wa kaunti zingine ukiangalia wameshajengewa barabara, wamepata mabiashara. Sisi hata ukiangalia sasa hii election, hata hatuna internet kule ambayo inaweza kama Eldas. Eldas hata hatuwezi peleka internet IEBC sasa inangoja, nchi nzima inangoja tu results za huku. Lakini that is the price we pay because haukwenda kujenga hii mahali na unataka results zifike hapa. Which leaders are expecting. Sasa saa hizi wao wanasikia, wanangoja hizo results na uchungu sasa. Ndo wajue kwamba hapa hukuijenga, una expect vipi the results.
To get the results. Okay. Kitu chingine ni tuzungumzie kuhusiana na two-third gender.
Naam.
Maanake wanasema kwamba imeweza kuwa achieved katika maybe katika county assemblies, yani katika counties pale vile, maybe ukienda katika county assemblies mingi zimeweza kuwa achieved the two-third gender.
Naam.
Lakini tukiangalia maybe katika National Assembly na kadhalika na kadhalika, bado it is yet to achieved.
Naam.
Are you happy with the two-third gender vile maybe inakuwa handled? And if you're not happy, how can you achieve this?
So kwanza we need to make sure kwanza tumedefine hii gender ni nini. Watu wengi huwa wakisikia gender huwa wanafikiria kwamba gender ni wanawake kuwekwa kwa hizi spaces. Hii gender rule ilipoingizwa katika ile constitution ilikuwa ni kubalance pale wanawake na wanaume ambao wanakuja katika the leadership positions. The gender rule has not been achieved because one, we don't even believe in the gender rule in the first place. We feel like it's a competition between the man and the woman. But this is just to say that sisi kama gender, the gender rule, we're just trying to achieve that there's a balance in the parliament, in the leadership positions, that there are women coming into the spaces and there are also men. Lakini pale imekuwa ni kama threat kwamba imekuwa ukiangalia Twitter kila mtu anapigana kwa sababu watu hawajaelewa ile gender rule inamaanisha nini. Wangeelewa ile gender rule tungeweza kuendelea mbele kwamba we need men and we need women on the space. And we need a balance. Hatusemi ikuwe ni ati tunataka wanawake wengi wakuje kwa position. Tunataka tu balance kwamba wanawake waweze kusikizwa, waweze kupata positions, na si ati positions zenye wanawekwa tu nomination ama appointed. Now they are coming on merit base, they can vie bila hindrances. And this is not being achieved in so many ways kwa sababu kwamba mwanamke akikuja kuvie katika ile position ana obstacles ambaye zimewekwa pale ili asiweze kuingia. Mwanzo kuna violence in the political space. If the place was safe for women to come into the space, wanawake wengi wangejitokeza.
Do you think kwamba us men, ushaona, are doing enough to support women to achieve what you're talking about?
Naam. Where you're not doing what you need to do.
What are we supposed to do?
We have less men supporting women coming into the space because one, men are, when they look at a woman, they don't see her as a colleague. Wanamuona kama yani mtu ambaye anaweza mpenda ama yani you're treating the woman as just a mere flower or something. Kuna wengine hata hawezi amini, hata tukiwa shuleni, tuanze na law school, mimi mahali niliko, wanaume wengi walikuwa wanashindana sana, yani hawaamini mwanamke anaweza kuwa the same space as you, anaweza fikiria kama wewe. So mwanzo, the first thing that men need to do is, one, treat the other woman as your fellow colleague. She thinks like you, she reasons like you, and she walks like you. Tukishatoa ile barrier kwanza, number one. Number two, the other way that a man can support a woman is, one, have conversational without feeling attacked. We're not competing with you. Jua tumekuja hapa kufanya kazi, tunajengana. I need you, you need me. Tujengane, tukuje katika ile platform. Ukishaanza kufikiria hivyo, then now the narrative will change. Then now men are holding bigger positions. The other thing that they can do is stop sexually violating a woman coming to you. So there's also this misogynistic comments yenye mwanaume ana make. Kama for example, I'll give you an example with a real example mi ninapitia. Kuna boss fulani ambaye nilienda nikafanya, nika apply, nikaenda interview, nini nini. Yule mwanaume kabla kusema ati you're just intelligent, you're intelligent, we like how you're thinking and everything, akaniambia ati ningepata chance ningekuoa. That's an interview, waona?
You're not there you're not there to look for husband ama kuolewa.
Already, I'm not here to, yeah, I'm not looking for anyone in the first place. I'm here to come to work. So unaona pale hizo comments huwa zina affect wanawake wengi. Na katika ile, that's not a safe space it's already a toxic platform.
Manake hajakuview kama leader, hajakuview kama colleague, yeye amekuview kama ni amekutaka kivingine.
So aje, na naam, anaona kama anaweza kivingine. Na si shida pia, pia watu wako na feelings, lakini the issue is now when you come to corporate space, that is a big hindrance because we have toxic environments. The environments that we work from, the jobs we go to, to the workspaces, to even the governor's positions and the political positions that we're going to have, you'll find those issues still being a hindrance to women's growth.
She's called Farhia Farhia Jama, one of Miss President, intelligent, sharp, name it, I tell you.
Yes. Yes.
Yani yuko katika level nyingine, mheshimiwa ambayo niko hapa naye. Maybe mheshimiwa, kwa hivi sasa maybe tukiangalia katika space ya wanawake wale ambao wamefanya contributions nyingi hapa nchini Kenya, ambao hata kama hawatakuwepo bado tutakuwa majina yao yanatajwa, majina yao yanakumbukwa hapa nchini Kenya, na maybe unaweza kuwa pia ni some of your mentors.
Yeah.
Unaweza sema maybe hao wanawake ni kina nani kwa kuwataja majina?
So wanawake wengi ambao wamejitokeleza, tunaona Shebesh, tunaona Nadia, tunaona wanawake wengi katika hii political space wana mentor the women who are coming into the political space. And so now they become a role model because huwezi kuwa kitu ambayo huoni. There has to be someone who has been there, done that, and then now other women can believe that they can also do it. Kwa wanaume, it's so easy for them to come to the political space because wanaume wenzao washaenda pale, washajaribu, washa succeed in it. So it is so easy for a young boy child to come to this space. But kwa wale wanawake ambao wana grow, young girls coming into this space, they are still looking for good mentors. They're looking for good leaders. And good leaders, we want leaders who have been there before. Like Amina Mohamed has been a good role model for our communities, yeah?
Is she your mentor?
Yes, she has been my mentor. I've already met her before, and I've learned a couple of things from her. Yes, I've been mentored by a couple of women who've gone to those spaces. And I can't say my growth has been just here. I just came and became what I am today without mentorship. I've been mentored by powerful women.
Okay.
I am surrounded by powerful women. I have women who are already in the political spaces who are already guiding us, who have already vied and tried and all that.
Okay.
So that's what is happening, and we're looking up to these women. And if they are listening to this show, I'm asking them to just hold one girl's hand, mentor them, help them grow, and just be a good role model. Just be yourself, grow yourself. We are watching you. Yes.
Maybe tukiwa tunamalizia, maanake time imepatia kisogo mheshimiwa.
Naam.
Najua kwa hivi sasa hakuna kitu unawania katika uchaguzi wa 2022.
Naam. Naam.
Maybe 2027, are you planning maybe to go for a political seat?
So in whatever I'm doing, I am a technocrat. And so I might be The advisor to the president in the future.
Okay.
So I'm not going for, I want this to be recorded and to be one of the things that I'll remind you for, because that's my dream. Because whatever I'm doing, I'm a strategist, I'm an advisor, I'm a business person, I'm a wakili. So our work is a behind the scenes. We're the ones advising the leaders.
Are you advising?
Yes.
Maybe kwa hivi sasa, maybe kuna, are you working with any leader that you can mention kusema kwa mfano, by the way, kufaulu kwa huyu kiongozi ambao mnamuona, I am part of the team?
Yes. So right now I can't start disclosing that because you see I have a contract that is written with the leaders, but I will disclose when time comes.
Tell me, is he ni governor, ni women rep, ni MCA, ni senator, ni mbunge?
Ni leader ambaye mnamjua sana, ni mashujaa pale, lakini sisi tuko katika strategy na advisory kama young lawyers in the space. We are looking for new ways, new strategies in bringing leadership, new vibrant youth, and also new technologies to advise the leaders.
Okay.
Yes.
Thank you very much, Mheshimiwa, for your time. And all the best, huh?
Yes, thank you so much. Yes.
Unaona utaichukua maybe, Miss President?
Mimi, yeah, of course, lazima Isiolo lazima irepresentiwe. Yes, lazima.
Asante sana Jama, asante sana Jama.
Haya.
Ama vipi?
Asante sana.